Mada inasema, je, michezo ni sehemu ya maisha ya Watanzania?
Je, michezo au sports wazungu wanasema ni sehemu ya maisha ya Tanzania. Tunapenda michezo, tunafanya michezo. Na mtu anayependa michezo msingi wake unatoka wapi? Je, ni wazazi? Je, ni mazingira? Je, ni vifaa? Na watu gani wafanye michezo? Ukishakuwa mbaba mtu mzima nyumbani, huo bado mtu wa michezo au la? Tuongee na Watanzania. Brother, michezo ni nini?
Sasa michezo ni kazi. Zamani mchezo ulikuwa kama ni burudani tu, lakini sasa hivi yani mpira ni kazi. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kama mimi, naona bwana, najaribu kumjenga mwanangu katika familia mzuri ya mazoezi ili baadaye anufaike kwa maisha yake.
Michezo ni sehemu mojawapo ya maisha ya kujenga kimwili, kiafya na pia kiutamaduni.
Kama hivi mmekaa sehemu hivi, mmechukua vifaa vyenu, mmeenda mpirani, mnacheza pale, afu mnajenga mwili vile vile, afu tofauti. Magonjwa yanakuwa unakosa kosa magonjwa ya kawaida kawaida.
Tamaduni yani tunazipata tu kinini, lakini sio tamaduni za kwetu.
Tumeona michezo ni muhimu, kusisitiza hili, hebu tuone runinga hii alafu turudi na kuendelea na mada.
Kwa kizazi hiki tulichonacho sasa, uhamasishaji kwa kweli bado uko chini sana kuhusu michezo. Kwa upande wa wazazi wako chini kabisa, bado hawajafikia kiwango kile ambacho kinatakiwa kwamba umhamasishe mtu mtoto kwamba bwana sasa nenda kashiriki michezo. Na mara nyingi kinachowafanya hivyo kufuatana na hali zao za maisha jinsi zilivyowabana wao kama wao. Mimi ninachowashauri Watanzania ni kwamba tujitahidi kuhimiza michezo kwa watoto wetu na serikali pia yenyewe, sababu serikali kwa ujumla kwenye michezo haipo, licha kwamba inajifanya kwamba ipo kwenye michezo kuhimiza michezo, lakini haifanyi chochote. Ijitokeze zaidi kwenye michezo, kusimamia michezo ili angalau sasa kweli na sisi tuonekane kwenye ulimwengu wa michezo kwamba kweli Tanzania michezo wale wanafanya michezo vizuri. Angalia sasa hivi huko wamekwenda Msumbiji huko, kila itwapo leo watu wanaboronga huko.
Naamini sasa baada ya kuona runinga hiyo tutaweza kudadavua hii mada vizuri. Tuendelee na mada.
Hatujaanza tukiwa wadogo, tunakuwa mchezo na ukubwani tu. Kwa hiyo ndio michezo hatuna kabisa.
Ipo lakini haijaelimika ile tuseme sana sana kabisa.
Tunapenda michezo lakini michezo inakufa kwa sababu kutokuwezeshwa juu ya michezo.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu twende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Hali ya michezo Tanzania ni ngumu sana.
Watanzania wasamini michezo.
Pengine nafikiri ni uongozi mbaya.
Sasa hivi michezo inakuwa ndio kama kazi, yani useme kwamba ndio ajira ya mtu. Kwa hiyo wazazi nao vile vile wanachangia watoto wao nini kusema kwamba bana kwenye michezo hivi na hivi na hivi na kwa fresh.
Lakini wenzetu michezo ni watu, ni sehemu ambayo ni burudani.
Michezo inafanya mtoto anakuwa mchangamfu.
Mimi nawashauri kwamba sisi wazazi tuweze tuweke mbele kwa vijana wetu ambao wana uwezo wa kufanya maendeleo ya michezo.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Baada ya kuwasikia watu mtaani, sasa mada inaendelea.
Niliwahi kucheza mchezo kama rede zamani wakati tuko watoto.
Kombolela.
Kombolela hiyo.
Sasa ule upendo wa michezo na kujiharakisha ukiwa mtoto inapotea wapi?
Kutokana na hali zetu, mtu hata kama unajitahidi kucheza unakosa kampani ya kuendelea. Mtu anashindwa kuidumisha tamaduni kutokana na maisha yetu.
Kwa mfano Jumamosi wewe unaweza kuamka asubuhi labda nusu saa ukapiga push up, uwe tu mtu wa fitness, ukapiga push up zako hata 100, ukazunguka nyumba, ukaenda ukaoga, ukaenda kazini. Hiyo tunafanya. Yaani vitu kama hivyo sio lazima.
Hivyo vipo.
Wewe unafanyaga?
Ndio.
Mimi natenga tu muda maalum wa kufanya mazoezi. Kama ni asubuhi, kama ni jioni, muda wa kulala.
Kawaida mazoezi haina wakati, ni wakati wote wa mazoezi kwa sababu unaweka mwili wako safi.
Watu wengi sana tunapenda michezo lakini maisha yamekuwa tight, sio mchezo.
Sio mpira tu, yani michezo mingine tofauti ya viungo.
Michezo yote ile kwa tunaipenda.
Kwa maisha ndio anafanya watu ile Hatuna mbona muda wa kwenda kuangalia mechi ya Arsenal na Manchester mnaenda dakika 90 mnakaa kwenye mnaangalia.
vibaya sana.
Saa nyingine mechi zinachezwa saa 5 na kasorobo huko usiku watu mnaangalia.
Na ndio hapo sasa, kwa sababu muda unapatikana kwa sababu ile mechi zile, si ndio? Zinachezwa sana usiku. Na ndio maana watu wanapata muda mpaka saa 8 usiku wanakuwa kwenye michezo.
Mazoezi usiku hayafanyiki.
Mazoezi? Ukipata muda kufanya mazoezi unafanya, na muda ukipata kwenda kuangalia michezo, yani kwenda kuangalia michezo maana yake unaiga wanachokifanya wao Ehe.
kwa macho.
Ukishaona wanachokifanya basi nawe kinaingia moyoni mwako. Ukirudi na wewe unataka kufanya kama vile.
Lakini hufanyi, unaenda asubuhi
huwezi kupata muda wa kufanya, maisha yanakuwa tight, sio mchezo. Kila kukicha ile ya jana chef.
Kinachotubana yani hali mbaya ya kimaisha, muda.
Kwa sababu hiyo kuamka kwenye saa 11.
Ni kwamba Tanzania hampendi.
Hapo hujalijua basi hapo.
Hujalijua basi hapo.
Kwani ukiamka asubuhi brother huwezi kupiga push up hata 5 hata 10?
Kwa kweli mimi kwanza kutembea tu wenyewe mazoezi. Alafu kazi ninayofanya kunyonga mbavu ni mazoezi.
Acha.
Unanyonga mbavu?
Nanyonga mbavu.
Nataka kuelewa kunyonga mbavu ni mbavu za binadamu.
Yaani gari naendesha, mimi dereva. Gari naendesha kwanza steering yenyewe gumu. Sasa Ni moja ya mazoezi.
Kwa hiyo unanyonga.
Naona faida ya mazoezi, kwanza magonjwa ya hapa na pale yanapitia mbali ukifanya mazoezi.
Mwili unakuwa strong.
Na mwili unakuwa mwepesi.
Faida ya kwanza magonjwa yanakuwa hayapati.
Ya kwanza. Ya pili?
Ya pili unajenga mwili.
Ya tatu?
Ya tatu mchezo kwanza kwa nchi zetu ni ajira. Faida yake nyingine.
Kusema kweli mimi sijaona faida yenyewe.
Kwa nini ulikuwa unacheza sasa?
Nilikuwa nacheza tu kufurahisha nafsi.
Suluhisho kwamba waongeze makocha, yaani makocha wawe wengi wahamasishe michezo mashuleni.
Kwa hiyo tukianza kwenye msingi wa shule,
Waanze toka shule za msingi mpaka mtu alikuwa sekondari kwa ameshazoea, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Mtu akipata muda yeye mwenyewe afanye tu mazoezi kwa bidii.
Michezo itaendelea kwa wale wenye unafuu, lakini kwa watu kama sisi wa kutoka saa 11 kurudi saa 4 usiku tutaendelea kufanya push up tu.
Sudani bibi, kwa watu wana vita, watu wanaweka bunduki ndo magoli. Watoto wana njaa, wamekauka, bunduki zile ndo magoli, watu wanacheza mpira.
Wakitoka pale msosi wao sasa, wakitoka pale hapa mchicha kidogo, dagaa kidogo, maharage kidogo, hapo msosi wao mdogo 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 wanakula.
Msosi wao. Mchicha Jangwani. Mchicha Jangwani Sudani bibi. Oh, hiyo ndio mada ya kwanza ambayo imeisha sasa hivi. Tunaongea na tunajaribu kugusa hapa na pale kufungua mtazamo wetu juu ya hii mada ya michezo. Wengine wanasema kwamba maisha magumu, hauwezi kuwa michezo, hatuwezi kuwa na tamaduni ya michezo kwa sababu Tanzania maisha tunakimbizana na maisha. Mimi nasema michezo ni kuhusu passion, kuhusu kupenda mchezo. Tumeona mimi nimeona kabisa kwenye documentary Sudan watu wanacheza mpira na bunduki zile ndio magoli. Kwa hiyo nadhani haiingiliani sana na kipato, bali ni ile nia ya kujenga taifa. Na huwezi jua kumbe kupitia unaofanya unaweza kukutwa. Kwani Hashim nani alijua? Kafanya michezo sasa hivi yuko NBA, analetea sifa taifa. Kwa hiyo fikiria.
Watanzania wameliona hilo swala, lakini wanasema hivi, utafanyaje michezo wakati tumboni hamna kitu? Wenzetu wanafanya michezo wanawezeshwa na wanaweza, lakini sisi hatutaweza kama hatutawezeshwa.
Lakini kama utamaduni haupo, ukileta bilioni 1 nafikiri tu ndio utaanza kuamka.
Michezo ni kazi.
Sasa tutakuwa tunajidanganya tu pale.
Utamaduni utaanza kipindi hiki. Mimi Kiroboto nina miaka 50, utamaduni unatakiwa uanze hivi chini.
Sasa na hao ambao ni 50% ya watoto ambao ndio watoto wetu wanakuja juu tuwafanye. Usipo
Ndio waanzie chini tangu shule za awali mpaka shule za msingi, mpaka hapo ndio utakwenda mbele.
Kwa hiyo unakubali kwamba michezo ni muhimu lakini ianze mapema.
Lakini kwa kipindi hiki sio kipindi tulichokwenda sisi tayari.
Kwa hiyo hawa sasa hivi wakitaka.
Wakitaka.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, kipindi Daladala, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.